Subhanahu wa ta'ala amenishushia, na Allah subhanahu wa ta'ala humruzuku amtakaye bila ya hisabu. Basi Nabii Zakaria naye akasema, hii neema mimi siwezi kukosa na mimi, lazima nipate kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akakaa pembeni, akaswali rakaa mbili, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya rabbil alamin, ewe Mola wangu, ya rabbil alamin, ewe Mola wangu, inna wahna al'azmu minni washta'ala ar-ra'isu shayban, mifupa yangu imedhoofika na mimi pia Mola wangu, kichwa changu kimeenea mvi, kichwa changu mimi kimeenea mvi, yani shafikia katika uzee. Walam yakun biduaika rabbi shaqiya, ewe Mola wangu mimi sikuwa mwenye bahati mbaya ya kukuomba wewe. Fa inni khiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqran fahab li min ladunka waliya. Akasema Nabii Zakaria, na mimi Mola wangu ninawaogopea jamaa zangu baada yangu, na mimi mke wangu ni tasa, na mimi Mola wangu nipe mrithi kutoka kwako. Akasema yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, atakayenirithi mimi na warithi ukoo wa Yaqub. Faj'alhu rabbi radiya, waj'alhu rabbi radiya, na Mola wangu mjalie huyo mtoto utakayenipa basi awe ni mwenye kuridhishwa. Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu maombi yake akamwambia, ya Zakaria, ewe Zakaria, inna nubashiruka bighulam, hakika ninakubashiria kwamba wewe utapata mtoto. Huyo mtoto ismu Yahya, jina lake ni Yahya. We have given that name to none before, hatukuwahi kumpa jina hilo yoyote kabla yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Nabii Zakaria. Nabii Zakaria akasema, qala, akasema ya Rab, ewe Mola wangu, anna yakunu li ghulam, mimi Mola wangu nitapataje mtoto? Nitapataje mtoto Mola wangu wakati mimi, akasema Nabii Zakaria, wakanat imraati aqran waqad balaghtu min alkibri itiya, na mimi mke wangu ni tasa, na mimi Mola wangu nishafikia katika ukongwe, katika uzee, nitapataje mtoto? Akamwambia, qala kadhalika qala rabbuka, ndivyo hivyo amesema Mola wako, huwa ala hayyin, hayo kwake ni mwepesi. Waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'an. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Nabii Zakaria, waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'an, na mimi na wewe Zakaria, mimi nilikuumba zamani sana wewe Zakaria. Allah akamwambia nani? Nabii Zakaria kwamba alimuumba zamani sana. Kwa hiyo sisi wote ni viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala, ila tofauti yetu sisi na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mtume na ni nabii, ndio tofauti yetu, lakini sisi sote ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, hadi majini, hadi ardhi, hadi mbingu, hadi sisi binadamu, vitu vyote ambavyo unavyoviona katika mgongo wa ardhi hii ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Nabii Zakaria akaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe Zakaria, nilikuumba zamani sana. Basi Nabii Zakaria akasema ya Rab, qala, akasema ya Rab, ya Mola wangu, ja'alni li ayatan, nijalie dalili kwamba nitapata mtoto kweli. Qala ayatuka, akasema dalili yako wewe, alla tukallima nnasa thalatha layalin sawia.
Tuliowatumia katika umma wako kutoka mihrabuni, faauha ilayhim, na ukawasilia, an sabbihu bukratan wa ashiya, mtajeni Mola wenu asubuhi na jioni. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayyi walmayyit, mfano wa yule ambaye mwenye kumtaja Mola wake na yule ambaye asiyemtaja Mola wake ni mfano wa mtu aliyekuwa hai na mtu aliyekufa. Kwa hiyo sisi au mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwetu akifariki, sio kwamba amekufa, huyo yupo hai. Allah subhanahu wa ta'ala anampa uhai katika kaburi lake, na kaburi lake linakuwa ni jengo katika majengo ya watu wa peponi, na katika hilo kaburi lake Allah subhanahu wa ta'ala anamneemesha, na hilo kaburi lake Allah subhanahu wa ta'ala analipanua. Allah subhanahu wa ta'ala kaburi lake analipanua. Lakini yule ambaye miongoni mwetu ambaye hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala akifariki, lile kaburi lake linakuwa ni shimo katika mashimo ya watu wa motoni, alafu lile kaburi lake linambana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lile kaburi litambana mpaka yale maziwa ambayo aliyonyonya kwa mama yake yatamtoka. Hii ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio anavyosema hivi. Ila Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sisi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, dhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa kumtaja, wasabbihu bukratan wa asila, na mtukuze asubuhi na jioni. Tumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni, tusimtukuze kiumbe isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukimtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kwanza atatubashiria pepo, anasema tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam, na mtazamema siku ya kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala ni salama na amani. Na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo inavyosema hivyo, sio kauli yangu jamani, nasema kabisa sio kauli yangu. Sije mkasema yule mtoto sijui, yule mtoto sijui, yule mtoto yule akasoma tu kasoma soma tu Kiarabu Kiarabu sijui, eti anatufanyisha eti sisi hatujui Kiarabu. Sitaki habari hizo. Na hakikisha kabisa, ninawaambieni kabisa, hiyo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ila siyo kauli yangu. Naendelea na ile aya ya Nabii Zakaria katika Suratul Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Nabii Yahya, mtoto wa Nabii Zakaria, ya Yahya khudh alkitaba biquwa, ewe Yahya, chukua kitabu chenye nguvu. Wa atainahu alhukma sabiyya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na tulimpa hikma pindi alipokuwa mdogo, tulimpa hikma pindi alipokuwa mdogo. Nabii Yahya huyu, Nabii Yahya alipewa hikma na Allah subhanahu wa ta'ala pindi alipokuwa mdogo. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu.
Juu yake siku aliyozaliwa na siku atakayokufa na siku atakayofufuliwa kuwa hai. Amani iko juu yake. Na hata na Nabii Isa alayhi salatu wassalam, mama yake ni Mama Maryam. Yeye alikuwa ana baba, alikuwa ana nani? Alikuwa ana baba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. Namtaja katika kitabu Mama Maryam pale alipojiweka mbali na jamaa zake, fattakhadhat min dunihim hajaban, na tukajaalia pazia nao ya kujikinga nao. Mama Maryam alikuwa ni mama wa msikiti. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema فاتخذت من دونهم حجبا فأرسلنا إليها روحنا, na tukajalia pazia nao. Mama Maryam alikuwa ni mtu mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na alikuwa mama wa msikiti ni Mama Maryam. Na huyo Mama Maryam alikuwa ni mtu mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kujua kwamba yeye alikuwa ni mtu mwenye, Mama Maryam alipojiwa na malaika akasema inni, kwa sababu malaika alijibadilisha katika jumbile la binadamu. Mama Maryam akasema inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, hakika mimi ninajilinda kwa Mola Rahmani aniepushe nawe kama wewe ukiwa ni mwenye kumcha Allah jalla fi'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mama nani? Mama Maryam akamwambia malaika Jibril. Mama Maryam akamwambia malaika Jibril. Malaika Jibril akasema kwamba innama ana rasulu rabbika liahaba laki ghulaman zakiya, hakika mimi nimetumwa na Mola wako ili nije kukupa mtoto aliyetakasika. Basi mimi ndio nimekuja kwa sababu ya hilo, basi sijaja na lingine. Basi akasema anna yakunu li ghulam. Mama Maryam akasema nitapataje mtoto hali ya kuwa mimi sina mume na wala mimi sio kahaba, mimi sio muasharati. Sasa nitapataje mtoto jamani? Akamwambia qala kadhalika, ndivyo hivyo, qala rabbuka, amesema Mola wako, huwa ala hayyin. Hayo kwake Allah subhanahu wa ta'ala ni mepesi. Allah subhanahu wa ta'ala ashindi na lolote. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ashindi hata mara moja. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema